Kila mtu anatumia ChatGPT sasa hivi na wengine wanatumia tools nyingine tofauti tofauti. Jana nimekutana na ndugu yangu mmoja kwenye harusi Dodoma, ananiambia yeye anatumia Manus. Akaanza kuniambia kwamba Manus ni AI bora kuliko zote, hakuna AI bora kuliko Manus. Tena akaenda mbali zaidi akasema kwamba yeye ni AI. Sio kwamba Manus ni AI, hapana. Yeye huyo ndugu yangu yeye ni AI. Kwa hiyo akawa ananiambia mimi, yani wewe mimi ni AI. Akasema okay, basi. Sasa kwa kuwa ni baba yangu mdogo nikakaa kimya. Nikakaa kimya, lakini ninachotaka ujue ni kwamba sio kila AI inafaa kwenye biashara yako. Na sometimes unaweza ukaona mtu mwingine anatumia AI fulani. Kwa mfano kuna watu wananipigia simu, Mark Benvix, unaongelea kuhusu kutumia AI kuuza online. Ni AI gani unatumia kuuza online? Basically AI yoyote unaweza ukaitumia kufanya chochote kama unavyojua. Sasa unachotafuta inavyoenda kwenye AI ni kuangalia use case zako. Wewe unaenda kuitumia AI kwa ajili ya nini? Na kuna maeneo makubwa matatu ambayo nataka ufocus nayo inavyokuja kwenye matumizi ya AI. Cha kwanza ni kwenye mauzo. Na ndio maana tuna program special inaitwa Tumia AI Kuuza Online. Jifunze kutumia AI kuuza. Kwenye protocol yako ya mauzo, AI inaingiaje mle ndani? AI inakusaidiaje kwenye mauzo? Na cha pili ni kwenye kuokoa muda. Wafanyabiashara, especially wafanyabiashara ambao wanafanya mauzo makubwa, ambao wanaona thamani ya muda, wengi wanajua AI inavyowasaidia kuokoa muda. Kama kuna kazi ambazo zinabidi zifanyike, na tutaziongelea hivi punde, ambazo zinabidi zifanyike kama zinachukua muda au zinakuchelewesha kwenye kufanya implementation, AI inaweza ikakusaidia kuokoa muda sana. Na namba tatu ni kwenye kuongeza consistency. Kuongeza consistency ina maana ni kuongeza productivity au kuongeza ni kama kubalance muda wako na kusaidia kwamba kila kitu unachobidi ukifanye sasa hivi unakifanya sasa hivi. So kwenye hii video ninachotaka tuzungumzie zaidi ni namna saba za kutambua use cases za AI kwenye biashara yako. Kama ukitaka kujua AI inaweza ikakusaidia kwenye biashara yako, unafanya nini? Unaangalia nini? Unaweza ukatumia nini? Kwa hiyo kuna mambo saba ambayo unaweza ukayafanya kama unataka kutumia AI kukuza biashara yako, okay? Kwa hiyo ambaye ni mgeni hapa, mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenvix, ni mwanzilishi wa Zirim Growth Club, na kupitia Zirim Growth Club tunasaidia wafanyabiashara kuongeza mauzo kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia AI pamoja na mifumo ya content pamoja na vitu kama hizo, okay? Na kama unataka kujifunza zaidi, click kwenye link ipo kwenye description hapo chini, unaweza kuelewa jinsi ambavyo tunaweza tukakusaidia na unaweza ukabook appointment tukaona kama una qualify. Anyway, so cha kwanza, anza na kazi zinazojirudia. Kama unataka kutumia AI kwenye biashara yako, jiulize kwanza kabla hujakurupuka kwenda kutafuta AI ya kukusaidia kuongeza mauzo, jiulize AI itafanya nini kwenye biashara yako. Na ili ujue AI itafanya nini, angalia kazi zinazojirudia rudia. Kwa mfano, mimi kwenye biashara yangu niliangalia toka mwanzo kwamba mara nyingi waga naandika caption. Kila video ninayotengeneza lazima niandike caption. Kila siku lazima niandike caption. Kila siku. Kwa maana hiyo AI, badala ya mimi kuandika caption, AI ikijua ninazingatia nini ninavyokuja kwenye kuandika caption, AI inaweza ikaniandikia caption. Kwa hiyo basically nina delegate ile kazi kwenda kwa AI. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kujibu DM za wateja. Kuna DM zile zile watu wanakuulizia bei, watu wanakuuliza maswali fulani, watu wanakuuliza availability, watu wanakuuliza kama unaweza kufanya booking, au wanakuuliza kama kuna product specific, wanakuulizia labda rangi ya product zako au huduma zako, au wanakuulizia kama coaching program zako zinaweza zikawasaidia. AI inaweza ikakusaidia inavyokuja kwenye hilo jambo. So wakati unafikiria nataka nitumie AI, usiwaze AI unayoenda kuitumia. Waza kazi gani AI itafanya, then AI yoyote inaweza ikafanya hizo kazi basically. Okay? Kiachana na AI ambazo sio specific kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa mfano kuna AI kwa ajili ya tunaziita zile AI kwa ajili ya chats kama ChatGPT au whatever, Grok au Gemini au Claude au whatever. Lakini kuna zile AI kwa ajili ya image generation, zile ambazo ni models tofauti. Okay? Kuna nyingine ni multimodal kama GPT-5. Lakini hiyo sio mada ya leo. Sitaki tuongelee vitu technical leo, okay? Alright, so hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo angalia kazi zinazojirudia kwenye biashara yako. Kama kazi fulani zinajirudia, hizo kazi zinazojirudia AI inaweza ikazifanya. Na AI inaweza kukusaidia inavyokuja kwenye hizo kazi. Sasa mara nyingi kazi zinazojirudia kwenye biashara yako, kwa mfano kuandika caption, kupost content, kujibu DMs na vitu kama hizo, na kujibu comments, hizi kazi zinazojirudia ambazo AI inaweza kukusaidia kuzifanya ndizo kazi ambazo mwisho wa siku waga zina compound inavyokuja kwenye kuletea matokeo makubwa sana, kwa sababu zinaboa kwanza, zinakera sana. Kila siku kuandika caption it's boring, lakini ukiacha AI kufanyia hizo kazi, AI inafanya bila kukerwa na bila kuwa bored. Kwa hiyo wewe peke yako ndio unayekuwa bored. So that's number one. Number two, angalia vitu tunaviita bottlenecks. Bottlenecks ni vitu ambavyo vinakukwaza sana, vinakukwamisha sana. Yaani ukijaribu kufanya kitu unakwama somewhere. Okay? Je, unakwama kwenye kupata content ideas? Kwa mfano kuna wakati ambao kuna offer fulani ambayo tulikuwa tunataka tutengeneze, na nikakaa nikasema okay, hii offer ni offer nzuri sana, lakini inavyokuja kwenye content inakuwa changamoto kujua content aina gani za kutengeneza ambazo mwisho wa siku zinapelekea conversations na wateja wangu zinazopelekea mauzo ya ile offer. Sasa hapo ndipo AI waga inasaidia. So inaweza ikawa kwenye kutengeneza content, inaweza ikawa kupata ideas za hizo content, inaweza ikawa kwenye kujua vitu vya kuzungumza, inaweza ikawa kwenye kufanya follow up. Hapo ndipo AI inaingia. Sasa kila changamoto unayokutana nayo basically inaweza ikatatuliwa, lakini lazima uwe unaiona kama ni changamoto. Okay? Lazima uwe unaiona kama ni changamoto. Na sometimes huwezi kuona kama ni changamoto kama una enjoy kupoteza muda kufanya hiyo kazi. Kwa mfano kama unachukua siku nzima kupata idea moja ya content, then unaweza usijue kama unapoteza muda kama wewe hiyo ni kawaida yako. Sasa angalia vitu ambavyo ni changamoto kwenye biashara yako. Angalia zile tunaziita bottlenecks. Okay? Vitu gani ambavyo vinakukwamisha kwenye biashara yako? Kwa nini haufanyi vitu? Okay? Kwa mfano mimi one of the biggest challenges ambazo mpaka sasa hivi sijaona AI ikinitatulia hii changamoto ni inavyokuja kwenye kuedit videos. So let's say nimetengeneza video, nataka itengenezwe hiyo video iwe clip. Sasa kuna tools zipo tayari kama Opus Clip ambayo inakusaidia kutengeneza zile clips, lakini bado haiwezi ikaelewa lugha yangu vizuri, Kiswahili changu bado haiwezi ikakinasa vizuri kiasi kwamba inaweza ikanitengenezea clips ninazotaka. Kwa hiyo bado haiko efficient, japokuwa nategemea as time goes itaweza kuniboreshea. Kwa hiyo kwangu mimi nishajua AI ikiweza kunieditia videos, yani kwamba mimi na upload video ndefu ya lisaa inanitengenezea clips, kwangu mimi hiyo AI itakuwa ni the biggest time saver inavyokuja kwenye biashara yangu. Kwako wewe inaweza ikawa ni kutengeneza content, inaweza ikawa ni kufanya follow up. Okay? Kwa mfano mimi binafsi kwenye actually kuna mteja wangu mmoja alikuwa anafanya follow up kwa watu wengi sana inavyokuja kwenye WhatsApp. Na so obviously WhatsApp bado kuna shida inavyokuja kwenye automation, lakini unaweza ukafanya semi automation. Sasa hiyo tutaiongelea siku nyingine, na kama unataka tuiongelee tafadhali utaniambia kwenye comments. Lakini ukishajua unabidi ufanye follow up na una watu wengi wa kuwafanyia follow up, AI inaweza kukusaidia kwenye kuwafanyia follow up. Sasa lakini kuna vitu unabidi ufanye kabla hujafanya follow up. Kuna kitu tunakiita segmentation. Segmentation ni kuangalia makundi fulani ya watu ambao unaweza ukapersonalizia message zao. Okay, kwa mfano kama wewe ni mwalimu na unafundisha biashara kwenye mitandao ya kijamii kama mimi, alafu unafanyia follow up wale watu ambao ni beginners, kuna wale watu ambao labda wana biashara ambazo zinafanya zaidi ya milioni 100 kwa mwezi, kuna wale ambao wanafanya biashara zaidi ya milioni 50 kwa mwezi, kuna wale ambao ndo kwanza wanataka tu kujifunza kutengeneza content. Hawa watu kama ninawafanyia follow up, siwezi kuwafanyia follow up kwa aina moja ya message. Lazima ni personalize message kutokana na segment tofauti za hawa watu. So this is super important. Na AI inaweza ikakusaidia kufanya hilo jambo, lakini lazima uwe unajua kwamba hiyo ni changamoto ambayo unajaribu kuitatua. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni weka kipaumbele kwenye revenue. Inavyokuja kwenye social media, jitahidi sana kuweka kipaumbele kwenye revenue, hasa kama unataka kutumia AI kwenye kuongeza mauzo. Revenue inabidi iwe kipaumbele kwa sababu vitu unavyobidi uvifanye kila siku kuongeza revenue, AI inaweza kukusaidia kuviboresha. Kwa hiyo unaweza ukatumia AI kwenye lead generation. Unajiuliza wale watu wanaokutafuta wale na kuulizia huduma zako, wale tunawaita leads, wale watu ambao wanaonesha nia ya kununua bidhaa au huduma zako tunawaita leads. Weka kipaumbele kwenye hao watu. Hilo ni jambo la kwanza. Inaweza ikawa hiyo, inaweza ikawa lead qualification. Wale watu ambao wanakutafuta either wanakuulizia bei au wanakuulizia kama huduma fulani zipo au wanaonesha nia ya kununua vitu vyako. Lazima uwe na process ya kufanya qualification ya wale watu. Sio kila mtu lazima utake kumhudumia au sio kila mtu unaweza ukamhudumia. Sasa AI inaweza kukusaidia kwenye hiyo process ambayo tunaita lead qualification, kujua nani ni mtu sahihi, na hata kama sio mtu sahihi, unawezaje kumsaidia huyo mtu ambaye amekutafuta? Hata kama sio mtu sahihi, haupaswi kumuignore. Somehow unabidi utafute namna ya kumsaidia, na AI inaweza kukusaidia especially kama unalenga kuwasaidia. Na jambo la mwisho inavyokuja kwenye kufocus kwenye revenue ni kwenye mazungumzo yanayopelekea mauzo. Okay? Kuna process moja tunaita DM Sales Flow System ambayo tumetumia AI kuitengeneza ndani ya Zilim Growth Club. Sasa DM Sales Flow System Ni system ambayo inaelewa saikolojia ya wateja inavyokuja kwenye kuchat kwenye DMs. Inavyokuja kwenye kuchat kwenye DMs, wateja wanakuwa ni watu wa aina gani? Wateja kuna hatua fulani waga wanapitia kabla hawajapata ile switch ya kusema okay, hiki ni kitu muhimu inabidi nikinunue kama ni huduma yako. Then wewe unafanyaje kuwapitisha kwenye ile process ili waweze kuamua kununua bidhaa yako? Sawa, sasa AI inaweza ikakusaidia kwenye hizo sales conversations. Okay? Kwa hiyo ukiwa unajiuliza natumiaje AI? Kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi kwenye hii era ya AI, kama hata content zako kama hazipelekei mazungumzo, ni vigumu sana hizo content kuuza. Kwa sababu kila mteja yuko skeptical. Washindani ni wengi sana kwenye soko. Kila mtu anatumia matangazo ya kulipia. Kila mtu anatangaza hiyo hiyo bidhaa. Mteja anavyoonyesha nia kwenye algorithm kwamba anataka bidhaa aina fulani au huduma aina fulani, anakuwa flooded na matangazo mengi yanayotangaza hiyo bidhaa ambayo wewe unaiuza. Kwa hiyo sio kwamba tangazo lako mteja wako analiona peke yake. Actually mteja wako anaona tangazo lako na anaona matangazo ya watu wengine wanaotangaza kitu kama kile kile, kwa sababu algorithm inafahamu. Sasa usipotumia AI inavyokuja kwenye qualification process, inavyokuja kwenye kugenerate leads na inavyokuja kwenye kufanya kuflow kwenye DMs na kumpitisha mteja kwenye mazungumzo yanayompelekea mauzo, itakuwa vigumu wewe kuuza. Okay? So weka kipaumbele kwenye revenue. Weka kipaumbele kwenye revenue. Hakikisha kuna activities specific ambazo AI inakusaidia kuzifanya. Inavyokuja kwenye kupata leads, inavyokuja kwenye qualify hizo leads, lakini pia inavyokuja kwenye kufanya mazungumzo na kuclose hizo deals, especially kwenye DMs. Okay? Hapa siongelei simu. Yeah. Anyway, all right. So that's one of those. By the way, ukiwa na swali wakati naendelea na hivi vitu vyote, unaweza ukaacha swali kwenye comments. It's going to be fun ili niweze kujibu kwenye video inayofuata. Yeah, na unaweza ukanielezea unafanya biashara gani, na kwenye hiyo biashara ukaniuliza kama AI unaweza ukaitumiaje, na naweza nikatengeneza video special kwa ajili yako. Okay? So that's one of those. Namba 4, chunguza vizuri maswali ya wateja wako. Okay? Na mara nyingi sana objections ambazo wateja wanatupatia, especially inavyokuja kwenye DMs, kama unauza kwenye DM, objections ambazo wateja wanatupatia kwenye DMs zinajirudia sana. Zinajirudia sana. Okay? Mteja anakuambia, mimi hicho kitu siwezi kununua kwa sababu ni bei ghali. Kwani ni mmoja anasemaga hivyo? Hapana. Wanakuwa wateja wengi kwa sababu aina za wateja ni aina zile zile, yani it's almost the same. Wale wateja ambao wanapenda vitu vya bei ndogo ni wengi. Wale wateja wanaopenda vitu vya bei ghali pia ni wengi. Kwa hiyo wapo aina nyingi za wateja watakuja kwako kutaka hiyo bidhaa au huduma yako, na wengi watakuwa na objections zile zile ambazo hao wateja wanaleta. So you have to learn how to use AI inavyokuja kwenye kuhandle hizo objections. Unajua unatengenezaje scripts ambazo AI inaweza kukusaidia kujibu zile objections na kuhakikisha kwamba inawaonesha huduma yako inawatatulia zile changamoto walizonazo. So that's one of those. Kwa hiyo kama unapata objections nyingi kwenye DMs, especially kama unauza, kama ni WhatsApp au Instagram DMs, AI inaweza ikakusaidia kwenye kuhandle hizo objections. Kwa hiyo chunguza vizuri maswali ya wateja, elewa wateja wako wanapendelea nini, elewa kitu gani kinafanya wateja wasinunue kutoka kwako. Inaweza ikawa rahisi kutumia AI kuhandle hizo objections. Na jambo la tano ambalo nataka ulielewe inavyokuja kwenye kutumia AI kuuza online. Speed ni muhimu sana kuliko kuwa perfect inavyokuja kwenye process yako. Process yako inabidi iwe na speed kubwa sana. Na hapa siongelei kwenye mauzo. Okay? Na hapa siongelei kwenye mauzo. Hapa naongelea kwenye process yako ya kufanya maamuzi na kufikiria. AI waga haichoki. Sawa. Na kazi ya AI sio kufanya kazi zako ziwe complex. Kazi ya AI ni kufanya kazi ziwe simple. Ukiona kazi zako zinazidi kuwa complex, ujue kuna sehemu unakosea. Kwa sababu kama kazi zako wewe ni complex, ina maana zinakuchukua muda mrefu sana kumaliza hizo processes. Okay? Sasa speed yako inavyokuja kwenye kufanya maamuzi inabidi iwe kubwa sasa hivi, kwa sababu AI inakusaidia kuongeza hiyo speed. Okay? That's super super important. Na kuna huu msemo mmoja nilisikia kwa Andrew Tate, anasema kwamba money loves speed. Na najua watu wengi wanaosemaga huu msemo, lakini kwa mara ya kwanza nilisikia kwa jamaa. Anasema money loves speed. Pesa inataka ufanye vitu kwa speed. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni mzuri sana inavyokuja kwenye speed. Na hiki kitu nimejifunza kutoka kwake. Unajua ndo uzuri wa kuwa na marafiki ambao wana akili au wana attributes ambazo ungependa kuwa nazo. Jamaa akipata idea sasa hivi haanzi kucheza kuchikuchi otae ndo aje kufanya maamuzi. Hapana. Yaani anafanya maamuzi ndo anacheza kuchikuchi otae.
Kwa sababu Kuch Kuch Hota Hai ni wimbo mrefu sana, ni wimbo mrefu sana. Kwa hiyo AI inakusaidia kuongeza speed ya maamuzi yako. Inavyokuja kujua, okay, umepata idea ya content, tengeneza hiyo content right away. Na mimi binafsi ilikuwa inanichukua muda mrefu sana inavyokuja kwenye kutengeneza content, kwa sababu nilikuwa nazitengeneza content na ziedit. Sasa hivi nimebadilisha the model ya jinsi ninavyotengeneza content. Na nikipata wazo la content, nachukua simu, nawasha kamera, na record pale pale, nimepost. Hiyo inaniongezea speed ya kuexecute kuliko mimi kuanza kujiuliza nani atanirekodi, nani niweke angle gani, mwanga uko wapi. Hivyo sio vitu vyangu. Hivyo ni vitu ambavyo nimewaachia nyinyi. Ni vitu ambavyo nimewaachia nyinyi. But this is the thing. Jiulize unachotaka ukifanya ni kitu gani, na unabidi uchukue muda gani ukifanya. Huo muda unaowaza kuchukua ili uweze kufanya na kutimiza ndoto zako, AI inaweza ikukusaidia kuongeza hiyo speed mara 10, kiasi kwamba kama kitu ilibidi ukitimize baada ya mwezi, basically unaweza ukachukua siku 2. Kama unabidi uchukue mwaka, unaweza ukachukua miezi 3. Kuna wanafunzi wangu wa mwanzo wakati naanza kufundisha mambo ya digital marketing na personal branding, nilikuwa nawaambia unaweza ukajenga brand yako ndani ya miezi 3. Okay? Siku 90. Wao walikuwa wanadhani inawezekana ndani ya miaka 3. Lakini mimi nilikuwa nawaambia ndani ya siku 90, kwa sababu naelewa speed inavyoweza kusaidia kupata matokeo zaidi. Lakini sasa hivi mimi binafsi naamini unaweza ukajenga brand yako kwenye social media na watu wakakufahamu ndani ya wiki, if you know what you're doing though. Sasa hii haimaanishi kwamba nakuuzia wewe kupata matokeo ya faster. Haiwezekani. Hakunaga kitu kama kutajirika ghafla. Lakini kuna vitu unaweza ukafanya vikakuletea yale matokeo unayoyataka ndani ya muda mrefu na ukavifanya ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kinacholishi ni muda unaotumia kuexecute vile vitu unavyobidi vi-execute kupata matokeo yale unayoyataka. Okay? Basically hivyo. Kwa hiyo kama ulibidi utengeneze content 90 kwa siku 90, unaweza ukatengeneza content 90 ndani ya wiki moja kama ukiweza kutumia AI kwenye process yako ya kutengeneza content. Okay? Alright. Now, hii ni kitu muhimu sana nataka ukielewe. Lakini pia namba 6 ni test kidogo kidogo. Sio kila kitu kwamba lazima ukifanye kwa wakati mmoja. Kuna watu waga nawafundisha, kuna program moja inaitwa Tumia AI Kuuza Online Challenge. Unaweza ukaklik kwenye link hapo chini ukajifunza zaidi kuhusu hizo programs. Lakini kwenye hii challenge ya Tumia AI Kuuza Online Challenge, nilikuwa nafundisha wafanyabiashara jinsi ya kutengeneza tangazo. Kuna tangazo langu moja ambalo nilikuwa natangaza actually hiyo challenge. Kwenye hilo tangazo ambalo natangaza hiyo challenge, niliona kulikuwa na matangazo tofauti. Kuna yale matangazo ambayo nilitengeneza kawaida na kuna yale matangazo ambayo tulitumia AI kutengeneza hayo matangazo. Ile tangazo ambalo tulitumia AI liliperform vizuri zaidi ukilinganisha na tangazo la kawaida. Sasa watu wengine wakiangalia yale matangazo wanategemea, hii ni muhimu sana, wanategemea kwamba tangazo ambalo nimetumia AI kulitengeneza waweze kugundua, kwa sababu walikuwa wananiona kwenye video ni mimi, na wanahisi kwamba ukitumia AI kutengeneza tangazo lazima AI akureplace wewe kwenye video. Kama haya matangazo ambayo mnayoona watu wameanza kuyatengeneza ambayo wanaenda kwenye AI, AI inakuwa ni sio kwamba ni kama marobot, ni iko vizuri hivi, lakini binadamu anaweza akadetect kwamba hili tangazo limetengenezwa na AI. Hiyo sio nzuri, kwa sababu kama wewe unaweza ukasense kwamba hili tangazo limetengenezwa na AI, kwa nini mteja wako hatojua? Na mteja wako akijua, unadhani ndo atakuamini zaidi au ataona kama unajaribu kumchoma? So when it comes to kutumia AI, kuna maeneo ambayo ni obvious kwamba tumia AI labda kutengeneza videos, lakini hiyo ndo mbinu yako ya kuvutia wateja. Na je, hiyo mbinu yako itakuongezea trust kwa wateja wako? Kama sio, basi usifanye. Usifanye kitu kisa watu wengine wanafanya, au usifanye kitu kisa mtu mwingine umeona anafanya. Okay? Kwa hiyo anza na vitu ambavyo AI inaweza kukusaidia kufanya. Unaweza kuanza na captions. AI inaweza kukusaidia kutengeneza caption ambazo zinavutia vizuri. Yaani zinavutia vizuri kweli na zinamfanya mteja ajue huduma yako inaweza ikamsaidiaje. Hilo ya kwanza. AI inaweza kukutengenezea scripts za videos. AI inaweza kukusaidia kwenye chats na wateja wako na vitu kama hizo. Okay? Kwa mfano kwenye Instagram AI inaweza kukusaidia ku-automate mazungumzo yanayotokea kwenye comments na kwenye DMs. Mtu anaweza ukamwambia mtu kama ni wateja wako labda kuna kitu unataka wapatie bure kwenye DMs, unaweza ukawaambia wa comment maneno fulani na ukawajibu kwenye comments kwa kutumia AI, na ukawatumia kitu, ukaanza mazungumzo kwenye DMs moja kwa moja kwa kutumia AI bila wewe kuwepo. Kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye Instagram yangu Ukaandika neno system au ukaandika neno AI kwenye DM yako, nitakutumia baadhi ya training zaidi ambazo zinahusiana na masuala ya AI. Sasa usitake AI ikureplace wewe moja kwa moja. Cha muhimu, AI inabidi kurahisishie wewe kufanya vitu ulivyokuwa unavifanya kwa ubora zaidi. Okay? Yaani AI haipaswi kukimbia badala yako. AI inabidi ikusaidie wewe kukimbia faster. Na ndio maana wale watu ambao hawatumii AI, sio kwamba AI ndio itawa replace, hapana. Ni yule mtu mwingine ambaye anafanya vitu unavyovifanya wewe, lakini yeye anachokifanya anatumia AI kwenye ile process yake ya kufanya. Huyo ndo atakaye kureplace. Okay? Na sasa hivi kuna makampuni mengi ambayo nayangalia kwa macho na napenda products ambazo wanauza, napenda kazi wanazofanya, lakini kama hayato integrate AI kwenye process zao, then atakuja mtu mwingine ambaye ni mshindani, atafanya vizuri zaidi kuliko wao, kwa sababu AI inaongeza efficiency ya kazi. Okay? Kwa hiyo kabla hujaanza kuwaza complex automation, kwanza fanya vitu ambavyo AI inaweza ikakurahisishia faster. Okay? And that's super important. Na mwisho, inavyokuja kwenye kutumia AI kwenye mfumo wako mzima wa biashara, badala ya kufocus kwenye kukusanya tools. Kwa mfano unakuta mtu ana, "Hey, mimi ngoja ni download ChatGPT, mimi ngoja ni download labda Claude, au ngoja ni download Grok," au unakuta una tools 100 kwenye simu yako. Kwa nini? Okay? Cha muhimu, tengeneza system, jua AI gani inakusaidia kwenye nini na uitumie hapo. Sasa wewe una ChatGPT, at the same time una Claude, at the same time una Grok, at the same time una Copilot, at the same time una hizi tools zote, alafu mwisho wa siku zote zinafanya kazi moja. Yaani kazi yako wewe ni kuuliza ChatGPT kile kitu kile kile ambacho umeuliza Claude. Kwa nini? Okay? Ngoja nikupe mfano mzuri. ChatGPT ni nzuri sana kwenye prompt generation, lakini ukiachana na hilo, ChatGPT ni nzuri sana kwenye kutengeneza plan. Sasa Claude kutoka Anthropic ni nzuri sana inavyokuja kwenye kutengeneza documentation, especially complex documentation, inavyokuja kwenye marketing au inavyokuja kwenye kutengeneza zile documentation za kibiashara au documentation ambazo ni technical zaidi. Claude iko vizuri sana kuliko hata ChatGPT. Sasa ina maana unaweza ukatumia AI kwenye mfumo wako wa kutengeneza documentation kwa hiyo style kwamba ChatGPT inakusaidia kwenye kufanya hili jambo, alafu Grok inakusaidia kwenye jambo jingine. Lakini sio kwamba tools zote ChatGPT na Grok zifanye kazi moja. Hiyo si njema, si njema. Sasa unachobidi ufanye wewe ni kutengeneza system zaidi. Tengeneza system ambayo inaendeshwa na unaendesha wewe kama operator wa ile system, lakini ile system ina components nyingi za AI ambazo zinasaidia kuendesha biashara yako. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, inavyokuja kwenye kujenga biashara yako kwenye social media, kuna maeneo makubwa matatu ambayo inabidi ufocus nayo. Eneo la kwanza ni kwenye kuvutia attention. Sasa hivi attention au visibility au kuonekana, kuonwa na watu au kuvutia watu sahihi ni muhimu sana, na ni kama tunaita attention ndo currency mpya. Wewe watu wakiwa wanakufuatilia sana, wewe kwa namna yote ile utatengeneza pesa nyingi. Ndio maana Khaby Lame ameweza kuuza sura yake pamoja na brand yake kwa zaidi ya US dollars milioni 900, kwa sababu alikuwa anaweza kuvutia attention ya watu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwenye biashara, kwenye social media. Kama huwezi kuvutia attention ya watu unaowatafuta, ni vigumu sana kuuza. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni kwenye conversations, kwenye mazungumzo. Kwa hiyo hapa tunaingia kwenye comments pamoja na DMs. Mazungumzo yako ndio yatakayopelekea mauzo. Na sasa hivi kwa sababu ya skepticism iliyopo kwenye vichwa vya wateja wako, kama content zako hazipelekei mazungumzo, ni vigumu sana kuuza, kwa sababu kila mtu anatangaza kwa namna ile ile ya kizamani ya kutangaza na kuambia watu bei ili watu waamue walipie pale pale kwenye tangazo, kitu ambacho hakiwezekani. Mtu kama hakuamini, ni vigumu kununua vitu vyako. Kwa hiyo inavyokuja kwenye conversations, AI inaweza ikakusaidia kwenye conversations. Inavyokuja kwenye attention, AI inaweza ikakusaidia kwenye kuvutia attention ya watu sahihi. Na eneo kubwa la mwisho ni kwenye conversions. Conversions ni kubadilisha mteja kuwa kubadilisha mtu anayekutafuta kuwa mteja. Okay? So, zikawa kwa mazungumzo au kwa kumpa ofa sahihi na vitu kama hizo. Lakini AI inakusaidia kwenye kufanya execution kwenye hayo maeneo makubwa matatu. Sasa badala ya kufocus kwenye tools, badala ya kufocus kwenye mimi nina ChatGPT tayari au mimi nimedownload ChatGPT au nimedownload AI fulani, focus zaidi kwenye kazi ambayo ile AI inafanya, kwa sababu kama sio hivyo AI itakuwa tu ni tool kwenye simu yako. Unaweza ukajikuta una tools zote lakini bado mfukoni uko empty.
Una tools zote, una ChatGPT, una Claude, una tools zote, una Midjourney, unajua hizi tools zote unajua kuzitumia, lakini mwisho wa siku you are not making any sales. Haufanyi mauzo yoyote kwa sababu ulichokifanya ni umefanya collection of tools. Tena mimi binafsi natengeneza personalized tools kwa ajili yangu. Kuna tools special ambazo zinanisaidia kwenye kupata ideas za content. Kuna tools special ambazo zinanisaidia mimi kwenye kuandika caption. Yaani ni tool nimetengeneza special kwa ajili ya caption. Sasa kama lengo lako wewe ni kukusanya tools, then ina maana utakuwa na mamilioni ya tools, kwa sababu sasa hivi kuna tools nyingi sana za AI ambazo zote unakuta zinafanya kazi ya aina moja. Sasa cha muhimu, angalia unatumia tools hizo kwa ajili ya kazi gani and then execute. Okay? Alright. Na tumefika mwisho. Nilitaka tu nikusisitizie kwamba AI sio uchawi. AI ni multiplier wa ile system ambayo iko clear tayari. Mfumo ambao ushautengeneza. Ukishaelewa biashara yako unaijenga, unaijengaje na unaiendeshaje hiyo system yako. AI inaingia kwenye hiyo system, inakuboreshea ile system, inaongeza efficiency. Okay? Alright. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Tutaonana kwenye video inayofuata hapa. Click kwenye hii video inayofuata uweze kujifunza zaidi kuhusu jinsi ya kutengeneza mfumo wako wa AI uweze kuongeza mauzo kwenye biashara yako.